Kadha walipaza sauti zao na walikuwa wakivutiwa kweli. Biblia inasema ya kwamba baada ya wao kufunguliwa, Yesu alipata watu wa kupita kifani. Ukisema watu wa kupita kifani, maanake ni makundi yamekuwa makubwa mpaka mengine yanagawanyika. Ndio pale walianza kusema, mimi naenda kwa Paulo, mwingine akasema naenda kwa sababu watu ni wengi, wanakanyagana, watu ni wengi wenye maana. Ukisema nani anatoa 50,000, sio wanakuja watu wa kuhesabika, wananyanyuka watu mpaka Yesu anasema, basi mbarikiwe. Na ndio maana ukiendelea kusoma utakuta vitabu vingine pale mahali alifika, alikaa na mkutano wenye watu elfu ngapi? 4,000. Baadaye wanafunzi wakamwambia watu hao waachie waende nyumbani maana wana njaa. Yesu akauliza, mna samaki wangapi? Mna mikate mingapi? Akanyanyua juu akamshukuru baba yake. Baada ya kumshukuru baba yake, vyakula vikaongezeka na watu wakaendelea kuchambua injili sawa sawa. Na wewe nakutamkia ikawa hivyo hivyo nyumbani kwako. Sasa nyanyua mikono yako. Wangapi wanahitaji baraka? Basi kama unahitaji baraka iweke mikono. Usinyanyue sana, utachoka. Angalia, pimia hizi. Naweka hivi. Ndio. Sawa. Unifuatilie. Sema, ee Yesu, kwa neema yako na kwa nguvu yako na kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu, ee Mungu wa mbinguni, ninafunga kila ratiba ya adui. Sema ya adui. Sema ya adui. Hizo ratiba nazipangua ndani ya baraka zangu, nazipangua ndani ya uzima wangu kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema na kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Sema mimi kama mwanamke na mimi kama mwanaume natangaza kwenye ulimwengu wa roho kwamba mimi ni tajiri wala mimi sio maskini katika jina la Yesu. Ee Mungu, nadai utajiri wangu katika jina la Yesu Kristo. Niibie masikio kidogo. Unajua niko kazini, eh? Ukishasoma neno, Biblia inasema ya kwamba nalitizama neno langu nipate kutimiza. Na mtu wa kukoleza ni mtumishi wa Mungu ambaye amesimama kwa siku hiyo. Anaposimama katika huo ujumbe. Sasa ni vyema ukatamka, usibakie mahali kila siku. Tunataka ushuhuda kutoka kwako. Mlisikia juzi hapa wamama wanatoa shuhuda, wengine wanasema wamejenga mpaka wamelia hapo. Sijapata kusikia ushuhuda wa ghorofa. Nataka ghorofa mwaka huu. Haijalishi mtaji wako ni mdogo, lakini nataka nikuambie Bwana atafanya ukiamini. Sema Bwana atafanya nikiamini. Nyanyua sasa mikono yako. Sema, ee Yesu, ile roho ya umaskini na ikataa ndani yangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Roho ya kubezwa na ikataa ndani yangu kwa mamlaka ya Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatakuwa maskini, kazi ya mikono yangu sintakuwa maskini. Sema sintakuwa maskini. Sema I am telling true. Nasema hakika sintakuwa maskini. Sema sintakuwa maskini wala sintakuwa msindikizaji kwa damu ya Yesu. Tamka kwa sasa, sema sintakuwa msindikizaji. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, njia zangu ambazo zimefunga sasa zinafunguka kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. E Mungu, ushuhuda nilio nao sitauficha ili nipate ongezeko katika maisha yangu katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kila aina ya kibaraka cha shetani hakitaniweza tena kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako, hebu mshukuru Mungu. Ndiyo naanza kuona nguvu ya utajiri inapita kwako. Ndiyo tena kwa mtu ambaye hukumtegemea kabisa. Sauti yako imekuwa chini, haiwezi kupata kibali kwa namna hiyo. Fungua kinywa chako. Hakuna mtu anayeweza kufunga baraka yako, hakuna. Na Endelea kuomba tu, ile nguvu ya utajiri itakuja kwako. Ndio. Unaona nguvu za Mungu zinafanya kazi, zinafanya kazi. Ile nguvu ya utajiri nami naiachilia kwako kwa jina la Yesu. Usikubali roho ya uzito. Unapokubali roho ya uzito, maana yake itafunga maeneo yako. Ndio, nyanyua mikono yako miwili iweke juu tu. Ndio, mwambie Mungu, nahitaji utajiri. Mwambie Mungu, wale waliofunga vipawa na karama vya kwangu nisitambulike kuanzia sasa, naenda kufungua yale malango kwa damu ya Yesu. Ndio, kuna wengine wanapandishwa cheo kazini, wanapandishwa cheo kingine, unatolewa sehemu kupelekwa sehemu nyingine. Ndio, kuna watu biashara zinaenda kupanda, kuna watu biashara wanaenda kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Ndio, endelea kuomba tu. Viko vitu ambavyo Mungu anavifanya huwezi kuviona wewe kwa macho ya kawaida, lakini unapozama sawa sawa, yako mambo utayaona, yako mambo yanakuja kwako kwa jina la Yesu. Naona kuna mtu analipiwa deni lake, deni limechelewa kwa muda mrefu mpaka umelikatia tamaa. Mungu anarekebisha katika ile eneo ili uweze kwenda kupokea. Ndio, omba, omba, usimsumbue mwenzako, omba. Ukiona unalala, maanake mapepo hayataki usikie hicho ambacho unatamkiwa kwa jina la Yesu. Wewe mama omba, wewe baba omba, kwa sababu iko nguvu ambayo inatembea ndani yako, iko nguvu inafungua huo utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Ndio kanisa upande wa juu aliombi. Kama unaomba kwa namna hiyo, usitegemee kuna kitu kitakuja kwako. Fungua kinywa chako. Hicho kinywa sio cha kwako, hicho kinywa ni cha Bwana. Ndio, omba machaje mfupi. Unaomba chini ya kiwango. Tamka, fungua kinywa chako. Usifikirie ya nyuma, ya nyuma hayatakusaidia. Fikiria kilichokuleta na Mungu atakaa mbele yako. Kile unachotaka Mungu akifanye, atakifanya leo, sio siku nyingine, ni leo. Ndio, ndio, miujiza inafunguka kama upepo. Miujiza inafunguka kama upepo unavyopita. Miujiza inafunguka kama